Katibu Mkuu wa UWT Suzan Kunambi ameridhishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Kauli hiyo ameitoa walipofanya ziara mkoani hapa, ambapo amekagua miradi ya elimu katika kata ya Nguruka, Mtego wa Noti pamoja na kata ya Itebula wilayani Uvinza, ambapo amesema kuwa lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kuhakikisha inaboresha miundombinu kwa wananchi.
Kiukweli nimefurahi kwa kuona, kwa sababu mnao wajibu hasa mkurugenzi ambao mnapokea fedha hizi kutoka serikalini. Fedha hizi zinavyoletwa zitumike kadiri inavyotakiwa zitumike, na lengo kubwa la serikali ni kuona wananchi wanapata ahueni ya huduma zote za kijamii zikiwemo shule, wanafunzi kutembea masafa marefu, kuwapunguzia mwendo. Kwa hiyo nia na dhamira ya serikali yenu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu Jemedari Samia Suluhu Hassan, maono yake ni kuona kero hizi zinatatuka katika kila kata ya nchi hii. Maendeleo haya yanafika kila sehemu, sio sehemu za mijini tu peke yake. Kwa hiyo nimetembelea mradi huu, niseme tu nimeridhishwa, nimeona unakwenda vizuri.
Aidha, katibu huyo ameongea na wananchi wa kata Itebula na kuwaasa wananchi hao kujitokeza katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Ndio tumeshuka huku kuwahamasisha. Tunao watu wengi ambao hawamo kwenye daftari la kudumu, na nyinyi mnawajua watu hawa wote, waende wakajiandikishe kwenye daftari ili wapate sifa za kuwa wapiga kura, na yale mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia sisi hatuna cha kumlipa, bali ni kusema asante. Sasa hii asante tutaisema kwa Mheshimiwa Rais kwa kwenda kumpigia kura wakati utakapofika. Sasa kwenda kupiga kura ni lazima, kuna taratibu wewe umezipitia, ikiwemo hii ya msingi ya kuwa umeandikishwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.